Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV, na hii ni shule ya sekondari ya Kigonsera, moja kati ya shule za sekondari maarufu sana hapa mkoani Ruvuma, lakini pia ni moja kati ya shule kongwe hapa nchini Tanzania. Ukitazama jinsi ilivyo, ina changamoto moja kubwa ya uchakavu wa majengo usioendana na hadhi ya shule yenyewe. Shule hii ndiyo aliyosoma aliyekuwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, lakini pia ndiyo shule aliyosoma Waziri Mkuu wa sasa Kassim Majaliwa Kassim. Shule hii ipo mkoani Ruvuma, wilaya ya Mbinga, katika kijiji kinachoitwa Kigonsera. Lakini pamoja na umaarufu wake, shule hii ina tatizo hilo kubwa la uchakavu wa miundombinu. Walimu wa shule hii wanazungumziaje hali ya shule hiyo?
Kimsingi miundombinu ya shule hasa majengo ni machakavu kwa sababu hakujafanyika ukarabati mkubwa tangu shule majengo haya yaweze kujengwa. Japokuwa katika miaka 2011, 2012 tulipata ufadhili wa serikali ambao ulifanikiwa kukarabati bweni moja. Lakini pamoja na uchakavu huo, bado kama shule huwa tunajitahidi pale tunapopata nafasi tunafanya ukarabati wa maeneo madogo madogo kama ofisi za walimu, madarasa upande wa milango na maabara za masomo ya sayansi.
Vipi walimu?
Walimu wako vizuri, tuna changamoto tu kwenye upande wa walimu wa masomo ya sayansi ambao bado hawatoshelezi. Tunao walimu 9 tu kati ya walimu 15 wanaohitajika.
Kwa maeneo haya ambayo yamebaki, ambayo hayajaguswa katika ukarabati, unafikiri ni kiasi gani ambacho kikipatikana kinaweza kikasaidia?
Ya kimsingi tukiletewa milioni 300 maeneo yote yanaweza akawa yako vizuri.
Kwa ujumla tuna wanafunzi 500 na kidogo ambao wanasoma chemistry form 5 na form 6. Lakini uwezo wetu wa kumudu katika chemistry laboratory tuna uwezo wa kuingiza wanafunzi 40 tu ambao tunaweza tuka accommodate kwa mara moja. Kwa hiyo sasa kama tunataka kuwafundisha, maanake lazima tuwatengee session. Inaanza session ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, hata muda mwingine mpaka ya nne. Tunaomba serikali itusaidie hasa kwa kipindi hichi ambacho anahimiza sana sayansi ili wanafunzi waweze kujifunza kwa vitendo. Tunahitaji vifaa vingi viongezeke.
Wanafunzi nao wanafikiri baadhi ya vitu shuleni hapo vinarudisha nyuma jitihada zao za kufanya vizuri katika masomo yao.
Kwa kweli, kwa upande wa mazingira, changamoto kubwa ambayo inapelekea performance tusifikie 100% hata wakati huu. Kwanza nipende kutoa taarifa kwamba shule ya Kigonsera asilimia za ufaulu kwa sasa tuko 95% za ufaulu na ubora wa ufaulu ni 94%. Hivyo basi changamoto inayopelekea kutofikia 100% hata wakati huu, kwanza kabisa ni uhaba wa vifaa kama nilivyokwisha kusema katika maabara zetu, hali inayopelekea masomo ya sayansi kushindwa kufikia malengo. Pia ni ukosefu wa fields za nje, nikiwa namaanisha projects kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujifunza kwa vitendo ili waweze kufikia malengo.
Ushiriki wa wanafunzi katika swala zima la michezo, tuna muda ambao unatosha, kwa sababu katika ratiba ya shule yenyewe tuna muda kabisa kwa ajili ya michezo. For instance, kuanzia saa 10 jioni wanafunzi wote wanahitajika wateremke uwanjani waende wakaparticipate katika michezo mbalimbali.
Vipi miundombinu ya viwanja hivyo vya michezo iko vizuri?
Kwa kweli miundombinu ya viwanja ni changamoto kidogo, kwa sababu viwanja ambavyo tulikuwa navyo ni vingi ni chakavu, kwa sababu hii shule kama unavyojua, shule ilikuwa tumeichukua kwa wakoloni na hata hivyo hata ukarabati wake haujafanyika. Kwa hiyo swala la viwanja kidogo ni changamoto.
Kuna swala zima la ukosefu wa baadhi ya walimu katika masomo kwa mfano ya science, lakini katika masomo ya arts huku walimu wapo wa kutosha, lakini walimu wa science kiukweli kuna upungufu baadhi. Pia hivyo hivyo katika masuala mazima ya wanafunzi wenyewe kujitoa, wanafunzi wenyewe wanakuwa wanashindwa kujitoa katika masuala mazima ya kujisomea, kwa kuwa tu shule yetu umeme unaweza ukaishia saa 4, maana yake shule yetu tunatumia umeme wa generator. Hivyo changamoto nyingine ni kukosekana kwa umeme katika shule yetu. Sisi tunatumia umeme wa generator ambao mwanafunzi anaishia saa 4, saa 5 kusoma darasani. Hivyo anatumia daylight ambazo zinasaidia katika masuala mazima ya kuumiza macho ya mwanafunzi.
Toka Zamani TV leo imekupitisha shule ya sekondari Kigonsera na kukuonesha hali ilivyo shuleni hapa. Usikose kuungana nasi kwa kusubscribe kwenye channel hii ya Toka Zamani TV online au pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Toka Zamani TV. Na kama umependa story hii, bonyeza like, twende sawa.
Tokazamani TV Online. Your right choice.